Wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
He told Moses, bring them close to the mountain,
Akamwambia Mose, walete karibu na milima,
and I'm going to speak to them.
nitazungumza nao.
And they came where Moses was.
Wakaja mahali Mose alikuwepo, na kulikuwa na moto, kulikuwa na moshi.
And there was fire, and there was smoke.
Wana wa Israeli wakasikia, huyu ndiye Mungu tunayeita mwanzo wa Januari.
This is the God that we are calling in the beginning of January. Hallelujah. He is not a dumb God.
Haleluya. Sio Mungu asiyesikia, niye Mungu anayeona na yeye halali.
He is a God that sees, and he does not slumber. His eyes are running to and fro upon his children.
Macho yake yanatangakimbia kwenda na kurudi kwa watoto wake, hata dhidi ya bilioni 6 duniani kote.
Over 6 billion in the whole world. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And you are amongst them.
Na wewe ni moja kati yao.
He spoke to the children of Israel.
Alizungumza na wana wa Israeli.
And the children of Israel told Moses
Wana wa Israeli wakamwambia Mose
in chapter 3 of Deuteronomy,
kwa haya Kumbukumbu la Torati 3, wakasema,
they are saying, how can God come to us sinners and speak to us and we don't die?
itakuwaje Mungu anakuja kwetu na anazungumza nasi na tukufi?
We don't want to see him again.
Hatutaki tumuone tena.
His fire and the smoke is enough.
Moto yake na moshi yake hatutosha.
That is our God.
Huyu ndiyo Mungu wetu.
Our God is a consuming fire.
Mungu wetu ni moto ulao.
Glory be to God.
Utukufu kwake Mungu.
His Holy Spirit can only be compared with fire.
Roho wake Mtakatifu inaweza linganishwa na moto.
His Holy Spirit can be compared with a cloud.
Roho wake Mtakatifu italinganishwa na yale Roho Mtakatifu
His Holy Spirit can be compared with the wind.
itabadilishwa na italinganishwa na moshi.
His Holy Spirit can be compared with water.
Roho Mtakatifu wake atalinganishwa na maji.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the closest you can ever describe the Holy Spirit.
Hiyo ndio karibu utaweza kumwambia Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit comes in the inside of you,
Roho Mtakatifu akija ndani yako
it will be like the water that quenches every thirst.
itakuwa ni kama maji ambayo inamaliza kila kiu.
It will bring the peace that nobody can ever bring in your heart.
Ila italeta amani ambayo hakuna mtu analeta moyoni mwako.
When that Holy Ghost comes like fire, it will burn every chaff in your life.
Roho akija kama moto itachoma kila makapi maishani mwako.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
It will give you a new language.
Itakupa lugha mpya.
When that fire comes in the inside of you, it will never leave you the same way.
Moto ile ikikuja ndani yako haitakuwa jinsi ulivyokuwa.
And I praise God for His word.
Natukuza Mungu kwa neno lake.
His word is life.
Neno lake ni uzima.
Hallelujah. When it comes in the inside of you, it will deal with issues.
Haleluya. Anaingia ndani yako, itakumbana na janga, maneno.
Issues. Hallelujah.
Haleluya.
That you cannot deal with in the natural.
Ambapo huwezi kumbana nazo katika asilia.
That is why the Bible says that the things of God are spiritually discerned.
Ndio sababu maandiko inasema vitu vya Mungu vinapambanuliwa kiroho.
Now we require the Holy Ghost to help us to discern the word of God.
Tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie kupambanua neno.
Joel is saying, call an assembly.
Yoeli anasema, hebu ita mkusanyiko, wacha watu walie.
Let the people weep. And Paul in the book of Corinthians confirms that the weeping that is done before God according to his words
Paulo kwa Wakorintho anathibitisha maombolezi mbele za Bwana kulingana na neno lake
brings us to repentance, where we will never lament again in our life.
inatuleta katika toba, mahali hatutalia tena maishani mwetu.
I praise the name of the Lord.
Natukuza jina la Bwana.
What am I saying?
Nasema nini?
When the Holy Ghost wants to take you to another level,
Roho akitaka kupeleka katika kiwango kingine,
the Holy Spirit must work in the inside of you
Roho lazima afanye kazi ndani yako kwa kukutakasa
by cleansing you from all your unrighteousness.
kwa udhalimu wako.
This evening, how I pray that the Holy Spirit will work in the inside of me and in the inside of you, because the Lord knows you more than I do.
Adhuhuri wa leo, naomba kiasi gani kwamba Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yangu na ndani yako pia. Bwana anakujua zaidi kiasi ya kwamba sikujui.
He knows you are going out.
Anajua kutoka kwako nje, anajua kurudi kwako ndani, anajua jinsi unavyokuja, anajua yale maumivu umeanguka, anajua kunawiri kwako, anajua yale udhaifu wako.
He knows you are coming in. He knows your reproach. He knows your failures. He knows your success. He knows your weaknesses. The Holy Ghost knows you tonight.
Roho Mtakatifu anakujua jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
How I pray that as we go before the Lord, there will be a restoration that took place in the era of Joel.
Naomba kiasi gani tunapokwenda mbele za Bwana kutakuwa na urejesho ambapo ilitendeka kwa wakati wa Yoeli.
I pray that everything that the devil took away from you last year, hey, is coming back in the name of Jesus.
Mimi naomba kila kitu Mwadui alikuponyoka toka kwako mwaka uliopita, hey, itarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Even the barren land
Hata ile udongo uliokuwa na utasa itapata nguvu
will have strength to bring forth fruit.
ili ipate kuzalisha tunda.
The barren animals will be able to multiply
Yale wanyama waliotasa watakuwa na uwezo wa kuongezeka
as the Holy Ghost works on earth.
kama vile Roho Mtakatifu anatembea duniani.
When the Lord releases his spirit
Bwana anapoachisha roho wake
and it flows like water,
na anatambaa kama maji,
the Holy Ghost covers the earth
Roho anafunika nchi kote
as the water covers the sea.
jinsi maji inafunika bahari.
There will be restoration on Lake Victoria.
Kutakuwa na urejesho pale ziwa Lake Victoria, itapeana samaki tena katika jina la Yesu.
It will be able to give fish again. In the name of Jesus, there will be restoration upon animals and plants.
Kutakuwa na urejesho hata kuhusu mimea na hata wanyama.
Hallelujah.
Haleluya!
They will be able to reproduce again.
Watapata kuzalisha tena,
And people will be able to eat fruits from them.
watu watakula tunda tokana nao.
My Bible says that the Spirit of the Lord led Joel
Maandiko yangu yasema Roho wa Bwana kamuongoza Yoeli awaambie watu kwamba kila kitu
to tell the people that everything that was eaten by cankerworms,
yaliyouliwa na parare,
yes, was eaten by cankerworms,
yaliyoliwa na parare
and was eaten by caterpillars,
na yaliyoliwa na madumadu
and was eaten by palm worms.
na yaliyoliwa na tunutu,
Hey, that great army of the enemy
jeshi kubwa hilo la mwadui
that came like a flood.
walikuja kama maji.
The Spirit in Isaiah is saying,
Roho katika roho ya Isaya anasema
the Holy Ghost will lift a standard
Roho Mtakatifu atainua kiwango ndani yako.
within you. Hallelujah.
Haleluya!
You will be able to fight.
Utakuwa na uwezo wa kupiga vita, utakuwa na uwezo wa kupiga vita na urejeshe kila kitu
You will be able to fight and bring back everything that the cankerworms ate, that the caterpillars ate, that the palm worms ate.
ambapo madumadu walikula, yale parare walikula, yale tunutu walikula.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo, Shetani ni muongo.
The devil is a liar. He can eat you to the bones.
Anaweza kula mifupa yako, anaweza kula nyama yako, anaweza kula biashara, anaweza kula ndoto zako.
He can eat away your flesh. He can eat away your business. He can eat away your dreams. And you walk along the roads like you know nothing.
Unatembea barabarani kana kwamba hujui chochote,
Because the evil one, the enemy has eaten.
sababu muadui muovu ameyakula.
He has eaten your dreams.
Amekula ndoto,
Oh, he has eaten your vision.
akakula maono yako, hauna hata joza.
You have no vision. No wonder some people think of committing suicide.
Kumbe ndio sababu wengine wanafikiria kujitia kitanzi,
Because the enemy can reduce you to nothing.
sababu mwadui atakususa kwa kitu kisipokuwa, aondoshe kila kitu ulicho nacho.
He can take away everything that you have. But I have come this evening with good news.
Bali nimekuja dhuru wa leo, atarejesha, atarejesha, na yeye anarejesha.
He will restore. And he is restoring. And tonight, he wants to restore everything that the enemy has taken away from you.
Na hata usiku wa leo anataka kurejesha kila kitu ambapo mwadui ameponyoka nayo.
The spirit of restoration
Roho wa urejesho
is coming to you now.
anakuja kwako sasa hivi.
The Lord says, and I will pour
Bwana anasema nitamimina roho wangu, sitanyunyiza, nitamimina.
my spirit. I will not sprinkle. I will pour it. Like somebody taking water with a basin.
Ni kama mtu anachukua maji na besheni, sio na njagi, lakini na besheni ama na lile besheni kubwa,
Not with a jug, but with a basin or with a trough, and pouring it on your head.
anaimimina, yani kuimwaga yote kichwani mwako,
Not sibly, sibly, sibly.
sio lile inatiririka kidogo kidogo,
Not trickles of the spirit.
sio manyunyu ya roho,
Not to, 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 to.
sio kile kinaenda kwa pole pole.
No.
La, nguvu.
Power. Poured.
Mungu, nguvu, nguvu.
Power. Pour. The Lord wants to pour his spirit.
Anataka kumwaga roho wake.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Glory to God. God wants to pour his spirit.
Mungu anataka kumimina Roho wake
upon our sons and daughters.
juu ya mabinti zetu na wana wetu.
Who told you that young people cannot speak in tongues?
Nani alikwambia watu wachanga waweze kuzungumza kwa ndimi?
Who told you the Holy Spirit cannot envelop young people?
Nani alikwambia kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuwanyanyua watu wachanga?
Your sons and daughters
Watoto wenu na mabinti wenu wa kike na kiume
will see vision.
wataona maono.
Your young men will see visions.
Watu wachanga wenu wataona maono.
When the Holy Ghost comes upon you,
Wakati Roho Mtakatifu amekujilia,
the Holy Spirit gives you clarity
yani Roho anakupa uwazi
of where you are going to.
ya mahali unapopaelekea.
The Holy Spirit speaks to you about the future.
Roho anazungumza kuhusu siku za usoni.
Glory be to God.
Utukufu kwake Mungu.
And that is what Daniel was crying for.
Na hilo ndio kile Yoeli alikililia.
Daniel waited upon the Lord for 21 days.
Danieli akasubiri mbele za Bwana kwa siku 21.
He wanted clarity.
Alitaka uwazi.
He wanted a clear vision
Alitaka maono kwa njia ya uwazi kwa kile Mungu alikuwa anakitamka
of what God was saying, of the dream that God had gave him.
juu ya ndoto Mungu alimkabidhi.
And so he waited upon the Lord
Na kwa hivyo akawa na subira mbele za Bwana ili apate uwazi tokana na jambo hilo.
to get the clarity of the matter. And he saw a being that was just like God
Na akaona lile umbo kama Mungu
that came to visit him.
ambao lilikuja kumtembelea.
And when you read the word of God, we are told
Unaposoma maandiko tunaambiwa
that the moment that Daniel set his heart to pray,
wakati Danieli alitia moyo wake kuomba,
that was the day that the heavenlies opened.
ndilo hilo hilo siku mbingu ilifunguka.
Amen.
Amina.
8 days ago,
Siku 8 zilizopita
the heavenlies was opened for you.
mbingu yalifunguliwa kwa ajili yako.
I pray that the Holy Spirit will bring clarity in your mind,
Naomba Roho Mtakatifu aweke uwazi mawazoni mwako
that you come to perfection,
kwamba umekuja kwa ukamilifu, umesogea kwa utimilifu
you come to completion of the dream that God has given you about your life in 2025.
ya ndoto ama juu ya ndoto Mungu amekupa kwa mwaka 2025.
Where are you going to?
Waenda wapi?
What do you want to do?
Wataka kutenda nini?
How are you going to do it?
Utakitendaje?
Today, as the Holy Ghost comes upon you and gives you power, as the Holy Ghost opens your eyes to be able to see your vision 2020 clearly,
Siku ya leo Roho Mtakatifu anapokujilia kupa nguvu, kama Roho anakufungua macho ili wewe unaweza kuona maono yako, yani ukue na uwazi.
you will not beat around the bush about the things of God.
Hautakuwa unapiga ama kupitia jangwani kuhusu vitu vya Mungu.
When God says it, you will believe it.
Mungu akisema utakiamini.
When God says it, you will believe it.
Yes. Mungu akitamka utaamini.
You will not doubt the word of God.
Hautakuwa na tashwishi juu ya neno la Mungu.
You can doubt your own doubts, but you will not doubt the word of God.
Waweza kuwa na tashwishi juu ya tashwishi zako, bali utakuwa na tashwishi juu ya neno la Mungu.
You will know that his presence is with you wherever you go.
Utajua uwepo wake hii pamoja nawe popote uendapo.
And that presence of the Lord is the anointing that breaks every yoke of bondage in your life.
Na hiyo uwepo wa Bwana ndiyo upako inayovunja kila nira ama ufungo katika maisha yako.
Jesus told his disciples, wait in Jerusalem
Yesu kaambia wanafunzi wake, msubiri Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nguvu itokanako juu.
until you are endued with the power from on high. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was talking about Joel,
Yesu alizungumza kuhusu Yoeli, yule mnabii aliyesema roho huyu
the prophet, who said, this spirit will come upon your free servants and bond servants.
atakuja juu ya matumwa wako walio huru na waliofungwa.
This spirit will come upon men and women.
Roho huyu atakuja juu ya wake na wanaume.
This spirit will come upon boys and girls.
Roho atakuja juu ya wanakike na waume.
This spirit will come upon the youths.
Roho atakuja juu ya wanarika.
Hallelujah.
Haleluya.
This spirit will come upon the prophets.
Roho atakuja juu ya wanabii.
It will come upon the disciples.
Itakuja juu ya wanafunzi.
The Holy Spirit, the fire of God.
Roho Mtakatifu, moto wa Mungu.
The Holy Spirit, the fire of God.
Roho Mtakatifu, moto wa Mungu.
The Holy Spirit, the cloud of God.
Roho Mtakatifu, yani lile wingu la Mungu.
The Holy Spirit, the living water.
Roho Mtakatifu, maji inayoishi.
Hallelujah. The Holy Spirit, the wind of God, the breath of God.
Haleluya. Roho Mtakatifu, lile mawimbo ya Mungu, pumzi ya Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. And today, I pray that breath of God will be blown in your life.
Na siku ya leo mimi naomba kwamba pumzi wa Mungu huyo atapulizwa maishani mwako, atapulizwa maishani mwako.
Will be blown in your life. The fresh wind from heaven.
Lile pumzi mpya, lile upepo mpya tokana na uwepo wa Bwana.
The fresh wind from heaven. From the presence of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Will be breathed in you.
Atapulizwa ama kupumziwa ndani yako.
You know when it came upon Adam,
Unajua wakati ilimjia Adamu,
when Adam was just a clay with no life,
Adamu alikuwa ni tope pasipo uzima.
the breath of God, the Spirit of God was breathed through Adam's nostril,
Lile pumzi ya Mungu, Roho wa Mungu alilipumua kupitia pua la Adamu,
and Adam became a living being.
na Adamu akakuwa nafsi inayoishi.
I praise the name of the Lord today because of the Spirit of God.
Natukuza jina la Bwana leo kwa sababu ya Roho wa Bwana.
Hallelujah. I am just about to finish.
Hallelujah. Niko karibu tu kutamatisha.
I am about to finish.
Karibu nitamatishe.
And I will pour this Spirit upon servants
Nitamimina roho huyu juu ya watumishi na juu ya watumishi wa kike.
and upon handmaids. And in those days I'll pour my Spirit.
Wakati huo nitamimina roho wangu.
As I pour my Spirit,
Ninapomimina roho yangu, nitaonyesha maajabu mbinguni na hata duniani, damu na moto,
I will show wonders in heaven and on earth, blood and fire and pillars of smoke.
na hata nguzo
And pillars of smoke.
na nguzo za moshi.
Smoke.
Moshi.
Harabasoto. I pray that this Spirit of God
Hallelujah. Naomba ili huyu Roho wa Bwana
will do a miracle in your life tonight.
atatenda miujiza maishani mwako usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The Lord is saying, as I pour my Spirit,
Bwana anasema ninapomimina roho wangu nitaonyesha maajabu.
I will show wonders. Or if you need a miracle tonight,
Wewe ukihitaji miujiza usiku wa leo, yani mtenda miujiza
the miracle worker is here by his Spirit.
yuko hapa kupitia roho wake.
The things that are impossible with man
Vitu visivyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu wetu.
are possible with our God. Today I was remembering one of the crusades that we attended with the late Archbishop in Busia.
Leo nilikuwa nakumbuka crusade ambayo tulienda pamoja na askofu mkuu kule Busia.
When the Holy Ghost is in the meeting,
Wakati Roho alipokuwa katika kongamano lile,
God performs miracles.
Mungu alitenda miujiza.
I saw a woman brought on a bicycle
Niliona mke alipoletwa kupitia baiskeli,
that had a big swollen stomach
alikuwa na tumbo kubwa sana ambayo imejawa na mikono iliyo madogo.
with thin hands and thin legs. Whatever was in that stomach to date, I do not know.
Kile kilichokuwa ndani ya tumbo hilo mpaka leo sijui.
And the lady was brought right in front, in the front row.
Yule mwanadada kaletwa mbele tu kwenye laini ya mbele, foleni la mbele.
And Archbishop was invited to preach.
Na askofu mkuu akakaribishwa ili aombe.
I was right in that meeting.
Nilikuwa katika lile mkutano.
And while the Archbishop was preaching,
Wakati askofu mkuu alikuwa anahubiri, nikagundua
I realized that the power is in the preaching of the word.
kwamba nguvu ipo katika neno inayohubiriwa.
That you can come to a meeting to spectate a meeting and you go out receiving nothing.
Unaweza kuja kwa mkutano kuwa shabiki tu wa mkutano na unatoka pasipo chochote.
You may come to analyze the preacher. I'm telling you, I'm sorry for you. You will go back home the same way you came.
Unaweza kuja kukosoa mhubiri na kuambia pole, utarudi jinsi ulivyokuja.
Yes. I don't know what you are looking for tonight.
Sijui unatafuta nini usiku wa leo,
But if you came expecting something tonight,
bali ulikuja kama unatarajia kitu leo.
the good news is that with the pouring of the Holy Ghost, hey, with the pouring of the Holy Ghost.
Habari njema ni hivi: kwa kumimina Roho Mtakatifu, kwa kumimina Roho Mtakatifu.
And I know I am not talking to another denomination. I'm talking to Vosh people who are full of the Holy Ghost.
Najua sizungumzi na dini lingine, nazungumza na dini la Sauti ya Wokovu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
I'm talking to people who have spoken in tongues.
Naongea na watu wamezungumza kwa ndimi.
I am talking to people who have an experience with God.
Naongea na watu ambao wametembea na Mungu.
I am talking to Pentecostals.
Naongea na watu wa Pentekote,
I'm talking to people who have been baptized by the power of the Holy Ghost that knows that praying in tongues only helps them to talk to God and helps them to say what God wants them to say.
watu ambao wamepitia batizo kupitia Roho Mtakatifu, wanaojua kuomba kwa Roho inawasaidia kuongea na Mungu, inawasaidia waongee kile Mungu anataka Maandiko yanakili Yoeli alitabiri, na Yoeli akasema wakati roho huyo, haleluya, huyo roho ambaye alikuwa kwa Yesu, wacha niweke hivyo, huyo huyo roho ambaye alikuwa kwa Yesu ndiyo roho usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo tashuka
The Bible says that Joel prophesied, and Joel said, when that spirit, hallelujah, well, that spirit that was on Jesus, may I put it that way, that same spirit that was on Jesus is the same spirit tonight, that tonight and tonight will come down upon all of us.
juu kila mmoja wetu, sio mmoja, sio mmoja, lakini sote.
Not one, not one, but all of us. The Holy Spirit, that Holy Spirit comes like a flood.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kama wingu kuu ya maji, kama gharika, anakuja kama gharika.
Comes like a flood. And when the Archbishop was preaching
Askofu mkuu alipokuwa anahubiri
under the power of the Holy Spirit
chini ya nguvu za Roho Mtakatifu kule Busia,
in Busia, this woman started screaming.
huyu mwanamke kaanza kupasa sauti, kitu kimetendeka tu.
Something just happened. The swollen stomach, like a wind, like air,
Lile tumbo iliyofura, yani ni kama tu pepo,
was drawn back by the power of the Holy Spirit.
yalipata kurejeshwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, na mke akapona hapo hapo, papo hapo.
And the woman was healed. Instantly. Instantly. As she was screaming, something had happened.
Alipokuwa anapaza sauti, kitu kimetendeka.
When the Holy Ghost comes, hey, the Holy Ghost has his hands.
Roho alipokuja, hey, Roho ana mikono yake, atakugusa.
It will touch you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And you will know, you will know that you know that the presence of the Lord has come upon you in a very special way.
Na utafahamu, utafahamu kwamba unajua kwamba uwepo wa Bwana umeshuka juu yako kwa njia ya kipekee.
Glory be to God.
Utukufu kwake Mungu.
While I was in Busia, somebody who came walking with crutches,
Nilipokuwa kule Busia, mtu alikuja anatembea kwa magongo.
when the same power that Joel is talking about came into the tent, I looked around.
Hilo hilo nguvu ambayo Yoeli anazungumzia ilikuja katika tulubalu.
The woman was screaming, and the man with crutches started walking just as if he had no problem with his legs, because the power of the Lord hit him, and he knew that he was healed.
Nilikatazama, yule mke anapaza sauti na yule aliye na magongo anaanza kutembea, ni kana kwamba ana shida na miguu yake, kwa sababu nguvu ya Bwana ilimpiga na alijua kwamba amepona, akainuka akaanza kutembea.
He rose up and he started walking. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amina.
When the Holy Ghost comes, when the Holy Ghost comes, the Bible says that God will do signs and wonders in our midst.
Roho anapokuja, Roho anapokuja, maandiko inasema Mungu anatenda ishara na maajabu kati yetu.
I can't wait in these 21 days for instant miracles.
Siwezi subiri kwa siku 21 hizi kwa miujiza ya hapo hapo, miujiza ya sasa.
For instant miracles. I pray tonight that the power of God will come where you are.
Naomba leo nguvu ya Mungu itakuja mahali upo.
Hallelujah. And meet you at the point of your need.
Haleluya. Ikutane nawe mahali pako pa mahitaji, hata hali yako.
Whatever your situation, you are the one who knows what you are going through.
Wewe ndio unajua hali yako, kile unakipitia.
I will show wonders in the heavens and in the earth.
Nitaonyesha maajabu mbinguni na hata duniani.
Jesus taught his disciples.
Yesu kafundisha wanafunzi wake, alisema mnapoomba
He said, when you pray, say, Our Father who art in heaven,
sema Baba yetu aliye mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe,
Thy kingdom come.
ufalme wako uje,
Thy will be done on earth
mapenzi yako yatimize duniani
as it is in heaven.
kama vile yalivyo mbinguni.
Oh, I pray.
Oh, naomba, oh, ni ombi langu kwamba ile mapenzi ya Baba, yale ambayo yamefunuliwa kwetu kupitia neno lake, yatatimia maishani mwako.
Oh, I pray that the will of the Father that has been revealed to us through his word will come to pass in your life. What am I saying on this eighth day?
Nasema nini kwa siku hili la 8?
I am saying you are a candidate of Holy Spirit baptism.
Nasema wewe ni mmojawapo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You are a candidate of miracles, signs, and wonders.
Wewe ni mmojawapo ya miujiza, ishara na makuu.
You are a candidate.
Wewe ni mmojawapo.
You can receive your miracle tonight in the name of Jesus.
Waweza ukapokea miujiza usiku wa leo kwa jina la Yesu.
You have the right to be filled to the overflowing with the power of God.
Una haki ujazwe ili upate kujawa na nguvu Nguvu ya Roho Bwana.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And now you can receive if you believe in your heart.
Na sasa waweza ukapokea ukiamini moyoni mwako, unakiri kwa kinywa chako.
You confess with your mouth. Hallelujah.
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 This could be your evening of receiving, glory to God, the outpouring of the Holy Ghost in your life, in Jesus' name.
Yani ni wema kwako kwa kupokea utukufu wa Bwana kwa kumiminwa ya Roho Mtakatifu maishani mwako kwa jina la Yesu.
And it comes with a package.
Na inakuja yote kijumla.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
It comes with a package.
Kuja kwa utimilifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Bible says, and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered.
Maandiko na nakili, itatimia kwamba yoyote atakayolitia jina la Bwana atakombolewa.
Whoever shall call on the name of the Lord
Yoyote atakayeitia jina la Bwana
shall be delivered.
atakombolewa.
For in Mount Zion and in Jerusalem there shall be deliverance.
Kwa kuwa mlima Sayuni pale Yerusalemu kutakuwa na ukombozi, kama vile asemayo Bwana.
As the Lord has said, hallelujah, in the remnant whom the Lord shall call.
Haleluya. Kwa waliosalia ambao Mungu atawaita.
There is one person in this meeting this evening
Kuna mtu mmoja katika kongamano hii jioni ya leo
that is following the voice of the Lord.
ambapo anafuatilia sauti ya Bwana.
As I speak, you agree with the word.
Ninapozungumza unakubaliana na neno na unasema
And you say, this is my word tonight.
hii ni neno langu jioni ya leo.
You don't need to scream.
Hauhitaji kupasa sauti,
You need to believe in your heart.
unahitaji kuamini moyoni mwako na unasema ndiyo Bwana, hili ni usiku wangu,
And you say, yes, Lord, this is my night. My night of restoration.
usiku wangu wa urejesho.
Everything that the enemy has taken away from me
Kila kitu ambapo mwadui amechukua toka kwangu yanarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
is coming back. In the name of Jesus. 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 Hallelujah. If somebody will call on the name of the Lord,
Haleluya. Ikiwa mtu ataliitia jina la Bwana,
you will be delivered.
wewe utakombolewa.
I don't know what you're going through,
Sijui ni kipi unachokipitia,
but I know the deliverer
bali nafahamu kwamba mkombozi yuko hapa, mtenda miujiza yuko hapa.
is here. The miracle worker is here. The eighth day.
Kwa siku hili la 8, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. The day of your deliverance.
Siku ya ukombozi wako.
Your prayer life is an open door for God's floodgate.
Maombi, maisha yako yenye maombi ni malango yaliyofungua kwa ajili ya Mungu kuingia.
For God to open the windows of heaven and pour.
Ili Mungu afungue dirisha ya mbingu amimine.
He tells Malachi, I will pour.
Anamwambia Malaki, nitamimina.
I will open the floodgates and pour.
Nitafungua malango na nitamimina.
I'll pour my blessings upon you.
Nitamimina baraka zangu juu yenu.
I'll pour my presence upon you.
Nitamimina uwepo wangu kwenu.
I will be able to pour.
Nitakuwa na uwezo wa kumimina.
And I thank you, Lord Jesus,
Na nakushukuru Yesu Kristo
for the word that you gave me.
kwa neno ambao umenipa
I worship you tonight in the name of Jesus.
na kuabudu usiku wa leo kwa jina la Yesu.
And I thank you for your presence.
Na nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako,
The God of Daniel,
Mungu wa Danieli.
you are in this place.
Wewe huko mahala hapa,
Receive all the glory.
pokea utukufu wote,
Receive all the honor.
pokea heshima zote.
I pray, my Father and my God,
Naomba Baba yangu tena Mungu wangu,
from instant miracles and gradual miracles, I speak to human body in the name of Jesus.
kwa miujiza ya kisasa na kwa ujumla miujiza, nazungumza na mili ya mwanadamu kwa jina la Yesu.
Limorintaria liborikisaya.
Hallelujah, Jesus.
Nderiliko sirida kuria la kuria.
Baba shekelebosa.
Rembende de sente kusala makuria.
Ratoko sele barabazo.
Zirito silianta ribosiki.
Baba sora balaba.
I pray that the bodies will be in line with the word of God.
Naomba mwili zenu zikuwe na neno la Mungu.
I come against every powers of darkness, every evil
Nasimama kinyume ya kila nguvu ya giza, Kila roho ya uovu
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus.
Anyone who will call on the name of the Lord
Kila mmoja atakaoitia jina la Bwana watakombolewa.
will be delivered. Because in Mount Zion,
Kwa sababu mlima Zayuni
your deliverance has come.
ukombozi wako umekuja.
Jesus of Nazareth, the Son of God, told the disciples that spirit that Joel prophesied must come.
Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu, aliwaambia wanafunzi kwamba hiyo roho Yoeli alitabiri lazima aje, lazima aje.
It must come. And on the day of Pentecost, when they were all together in one place, in one accord, there came a rushing mighty wind, and it fell upon each one of them.
Na siku ya Pentekosti walipokuwa pamoja, mahali pamoja, malengo moja, kukawa na moshi kubwa ikawaangukia kila mmoja wao.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And they received the power.
Na wataona nguvu, walipokea miujiza ya nguvu, walipokea undimi, walipokea uponyaji, walipokea ukombozi wao, walipokea.
They received the miracle working power. They received the tongues. They received their healing. They received their deliverance. They received. Hallelujah.
Haleluya, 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 walipokea.
Hallelujah. Hallelujah. They received. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu, walipokea kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. They receive. In the name of Jesus. Receive ye.
Pokea wewe, pokea wewe nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu maishani mwako usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive ye the power. The power. The power. The power of the Holy Ghost in your life tonight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every demon, every demonic attack,
Kila pepo, kila uvamiaji wa pepo, kila nguvu ya kiivo lazima iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
every demonic power must go in the name of Jesus. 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 I pray for deliverance.
Naomba ukombozi, naomba ukombozi, naomba kwa ajili ya urejesho, urejesho, urejesho.
I pray for deliverance. I pray for restoration. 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 Hallelujah.
Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya, asante Yehova.
Thank you, Jehovah. Hallelujah.
Haleluya.
May your presence, the presence of the Holy Spirit, go with us tonight.
Uwepo wako, uwepo wa Roho Mtakatifu uenende nasi usiku wa leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May your presence go with us tonight.
Uwepo wako uende nasi usiku wa leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I worship you, King of Kings and Lord of Lords.
Na kuabudu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na kupa sifa Mungu uliye mkuu.
I give you praise. God Almighty, you stand behind your word to fulfill everything that your word says.
Unasimama nyuma ya neno lako ili ulikamilishe kila jambo, kile neno nasema.
I praise you tonight that you are here, the restorer of every bridge that has been broken by the enemy.
Na kutukuza leo kwamba uko hapa, yeye mkumrejeki kwa kila daraja ambapo limevunjwa kwake mwadui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Restore relationships.
Rejesha uhusiano, rejesha biashara, rejesha afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Restore businesses. Restore health. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I come against every powers of darkness.
Nasimama dhidi ya nguvu za giza,
Every powers of darkness from the kingdom of hell.
kila nguvu za giza kutoka katika mfalme wa kuzimu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every agenda of the enemy, I come against you in the name of Jesus.
Kila ajenda ya mwadui nasimama dhidi yenu kwa jina la Yesu. Rababazetelebokosia marova rako pratelekiza.
Yerezenterialabaka. Every agenda of Satan, every agenda of Satan, I come against you now in the name of Jesus.
Kila ajenda ya shetani, kila ajenda ya shetani nasimama dhidi yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You spirit of barrenness, you spirit of barrenness, loose, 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 loose God's people in the name of Jesus.
Nyinyi roho ya utasa, nyinyi roho ya utasa, achia, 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 achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray every womb that is barren today is receiving life by the Holy Ghost, by the Holy Ghost.
Naomba, navunja kila ambao ni tasa siku ya leo, pokea uzima kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu.
May the fire, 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 fire of the Holy Ghost to burn in every womb, in every womb, in Jesus' name.
Moto, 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 moto ya Roho Mtakatifu ichome kila tumbo, kila tumbo kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, get into every womb.
Roho Mtakatifu, ingia katika kila tumbo,
Give it power to receive life.
lipe nguvu ya kupokea uzima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you demons of barrenness, loose and go.
Nyinyi mapepo ya utasa, achia na uondoke, achia na uondoke, achia na uondoke, achia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Loose and go. Loose and go. Loose God's people. Loose God's people. In Jesus' name. You spirit of poverty.
Nyinyi roho ya umasikini, nyinyi roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, achia, achia, achia watu wa Mungu, achia mali yao, achia mali yao, achia baraka zao, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You spirit of poverty. Spirit of poverty. Spirit of poverty. Loose. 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 God's people. Lose their property. Lose their wealth. Lose their blessings. Lose. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every promise of the word of God to God's people is coming to pass.
Kila ahadi ya neno la Bwana kwa watu wa Mungu inatimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You spirit of curse,
Enyi roho ya laana,
take off your hands from God's people.
toa mikono yako juu ya watu wa Mungu, toa mikono yako, ondosha kwa jina la Yesu.
Remove your hands. Remove. In the name of Jesus. There shall be deliverance on Mount Zion as we rise up in our souls to the King of Kings and Lord of Lords.
Kutakuwa na ukombozi mlimani wa Sayuni tunapoinuka nafsini mwetu kwake Bwana wa Bwana, Mfalme wa Falme, tunaposogea milima ya ukorejesho wetu, tunakujia milima ya ukombozi.
As we come to the mountain of our restoration, we come to the mountain of restoration. Every dead business is being resurrected.
Kila biashara imefariki inafufuliwa, kila ndoto iliyofariki inafufuliwa kwa jina la Yesu.
Every dead dream is being resurrected. In the name of Jesus. I speak to sickness.
Nazungumzia magonjwa, nazungumzia maradhi, nakwambia leo Bwana anaweza kuponya, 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 kuponya kila magonjwa na maradhi, kila maradhi na hata magonjwa.
I speak to diseases. I tell you today that God is able to heal, to heal, to heal, to heal, to heal every sickness and disease. Every sickness and disease. I rebuke you.
Nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I rebuke you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Loose, loose, loose God's people.
Achia, achia, achia watu wa Mungu, wacha waenende, wacha waenende, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them go. Let them go. Free, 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 free. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Holy Spirit, welcome.
Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu.
Holy Spirit, welcome. Even as the day of Pentecost, I welcome you in this place.
Hata kama ilivyokuwa siku ya Pentecost, na kukaribisha mahala hapa.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Do the work that no man can do.
Tenda kazi ambapo hakuna mwanadamu anatenda.
Do the work that no man can do.
Tenda kazi hakuna mtu anatenda.
Welcome, fire of God.
Karibu moto wa Bwana, karibu
Welcome, rivers of water.
we maji, chemichemi ya maji, karibu, yani upepo wa Bwana, karibu, karibu, karibu uwepo wa Mungu, karibu,
Welcome, the wind of God. Welcome, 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 the presence of God. Welcome, cloud of God.
yani uwepo wa Mungu.
Yerasayataya, yebasayataya, yebayasatakai, yetasalabakaya, yetarasarabakaya, yesariatayaba.
Okiasile boria marente karabo velis koriantarabosia mases kiveliango rapabobo selebia o satarakua makorianta.
Welcome, welcome the wind of God.
Karibu Roho,
Welcome the presence of God.
karibu Roho wa Bwana.
Santa Ramasata Siramashendere.
O riabose riboboria namaso rokotolobosu rokobobo selebara opelia poria para
Welcome the cloud of God. Sirikitara Masenta. Oriatori siribikita.
The Shekinah glory. Welcome, Elohim. Siri masikintarabaya. Yerimo siri bakuta. The Shekinah glory. Cover your people. Sokoria. Yendere mosara makuri. Rimbalele sikintaraba. Rindoro sere bakuriba. Yesore mandoro bosikia. Urimba la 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 la. Shekataraba. Shekalama seba. Selema yandarama. Sekeleba seleba. Yendarama sekela baba. Yerema yendere baba. Yerama lema yendere bobo. Zira mayere bako seriama. Yela la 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 bosharama. Yerama bo seriana nana. Ori mayendere baba. Holy, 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 holy. Oh, we welcome your presence, Lord. We welcome you, Lord God Almighty. Orimazede bakushenta. Serele boziri dikisala. We welcome your presence in this place. Restorer isokasala. Rende de boshina la la sotiki. Sarabikante rebasia. Ora zantere kotaya. Thank you, Lord, for your fire, Lord.
Asante kwa Mungu wako.
Thank you for the fire.
Asante kwa moto wako.
Thank you for the fire.
Asante kwa moto.
Thank you for the fire.
Asante kwa moto.
Consuming fire.
Moto ulao.
Consuming fire.
Moto ulao.
Consume everything that belongs to the enemy.
Mchoma kila kitu ambao ni ya mwadui.
Consuming fire.
Moto ulao.
Destroy everything that belongs to the enemy.
Haribu kila jambo ambapo ni ya shetani.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, we welcome you.
Roho Mtakatifu, tunakukaribisha.
Holy, holy, holy.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunaukaribisha.
We welcome you. Thank you, Father, for what you have done in this meeting.
Asante Baba kwa kile umetenda katika ukumbi huu.
Thank you for your presence in this meeting.
Asante kwa uwepo wako kwa kumbi huu.
Thank you, Lord, for your presence in this meeting.
Asante Bwana kwa uwepo wako katika mkutano hii.
Thank you, Restorer.
Asante mrejeshi.
Thank you, Restorer.
Asante mrejeshi.
Thank you for restoring everything that the enemy took away.
Asante kwa kurejesha kila kitu mwadui alichukua.
Thank you for restoring every living thing.
Asante kwa kurejesha kila kitu kinacho hai.
Thank you, Lord, for restoring us, restoring our lives, restoring everything that we do.
Asante Bwana kwa kuturejesha, kurejesha maisha yetu, kurejesha kila kitu ambacho tunafanya na kuabudu hivi leo.
I worship you today in this day of completion.
Ili siku ya utimilifu.
You rested the seventh day, and today you ordered man to start to take care of the Garden of Eden.
Wewe ulipumzika siku ya saba, na leo ukamwamurisha mwanadamu aanze kushughulikia shamba la Edeni.
Lord God Almighty, you gave us power and dominion.
Bwana mkuu, ulitupa nguvu na utawala.
The enemy came and stole it from us.
Mwadui alikuja akatuibia, lakini unarejesha ile mamlaka yetu, unairejesha ile mahusiano yetu, unairejesha
But you are restoring our authority. You are restoring our relationship. You are restoring our call and ministry.
hata wito wetu, unarejesha hata vipaji vyetu, unavirejesha.
You are restoring our gifts, Lord. You are restoring everything.
Kila kitu, kila kitu unavirejesha.
Everything. You are restoring. Hallelujah. We worship you, Lord.
Haleluya. Tunakuabudu Bwana na kuabudu Bwana.
We worship you, Lord. We thank you today.
Tunakushukuru leo.
There is power
Kunayo nguvu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. There is power to break every chain of the enemy.
Kunalo nguvu kuvunja kila minyororo ya mwadui.
There is power to heal every sickness and disease.
Kunayo nguvu kuponya kila magonjwa na maradhi.
There is power in the name of Jesus to do every miracle
Kunayo nguvu kwa jina la Yesu kutenda kila miujiza ambapo kila mtu anahitaji katika ukumbi huu.
that anybody needs in this congregation. Shall we stand before the Lord?
Hebu tusimame mbele za Bwana.
Wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka,
Hatutaki kutoka hapa,
hatuwezi peke yetu, enda nasi.
peke yetu, enda nasi,
Tutavua
mambo yetu,
mapambo, vitu vyote vya thamani
vyote kwetu. Ye parabasatala yetu twaleta mbele zako, tutakase tembee nasi,
mioyo yetu twaleta mbele zako, ututakase na utembee. Tutavua
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
mapambo, vitu mioyo yetu
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase tembee nasi.
twaleta mbele ututakase na utembee.
Eza Hallelujah.
Tembea nasi Baba, tembea nasi Yesu, tembea nasi, tembea nasi, tembea
Tembea nasi,
Baba, tembea
tembea nasi,
Yahweh, tembea nasi, ni asante.
nasi, asante.
Tembea nasi Baba,
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, ni asante, ni asante Yesu,
tembea Baba, tembea Bwana, ni asante Yesu, ni asante
Simba wa Yuda, ni asante Yesu, ni asante,
ni asante, ni asante,
ni asante Yesu, ni asante Simba wa Yuda, ni asante Yesu, ni asante.
ni asante, Tembea nasi Baba, tembea nasi Yahweh, tembea nasi, ni asante.
Ni asante.
Tembea nasi
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, ni asante.
Baba, oh Yahweh, hallelujah. Oh, tembea nasi,
Tembea nasi, oh, tembea nasi, oh, tembea nasi, ni asante,
oh Baba, oh tembea nasi, ni asante
ni asante Yesu, ni asante Simba wa Yuda, ni asante Yesu, ni asante,
ni asante Baba, oh ni asante Yesu,
ni asante Yesu, ni asante Simba wa Yuda, ni asante Yesu, ni asante.
ni asante Yesu, hallelujah. Maseketa. I know the power of God has come where you are.
Nafahamu nguvu za Mungu zimekuja mahali ulipo.
I know God has touched you.
Nafahamu Mungu amekugusa.
And the Spirit of the Lord is moving in this place.
Roho wa Bwana anatawala mahali hapa.
Hallelujah. And the Holy Ghost has come upon you.
Haleluya. Roho Mtakatifu amekuja juu yako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Yes, my Father.
Asante Baba yangu.
Yes, King of Glory.
Ndiyo mfalme wa utukufu.
Yes, you have visited us tonight.
Ndiyo umetutembelea usiku wa leo.
And now go with us.
Sasa enenda nasi.
Father, go with us.
Baba, enenda nasi.
Jehovah, go with us.
Yehova, enenda nasi nyumbani mwetu, hata kwenye mataasisi zetu.
Into our homes. Into our institutions. Hallelujah. Into our offices.
Haleluya. Mahali pa ofisi zetu.
May your presence, the presence of the Holy Spirit,
Uwepo wako, uwepo wa Roho Mtakatifu, itupe maono na ndoto kwa jina la Yesu.
give us visions and dreams. In Jesus' name. Thank you, Lord, for healing sickness and diseases.
Asante Bwana. Ponya magonjwa na maradhi na maaguzi.
Thank you for the miracles you have done tonight.
Asante kwa miujiza umetenda jioni ya leo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I worship you.
Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu kwa jina la Yesu.
I worship you. I worship you. In Jesus' name. Thank you. If there is anybody who is in need of prayer, we will pray for you.
Ikiwa kuna mtu anahitaji maombi tutakuombea.
And I give Bishop the microphone that we finish.
Nitampa askofu kipaza sauti ili amalize.
Just like she said, if you have any need of prayer,
Kama vile amesema, ukiwa na mahitaji ya maombi yoyote,
you are not going to be denied this chance.
Hautakatazwa hii nafasi.
You can come and be prayed for.
Unaweza kuja mbele ukapate kuombewa
If you had a need,
kama uko na mahitaji.
you are welcome to be prayed for.
Umekaribishwa ukapate kuombewa.
Please
Tafadhali
just come and actually share your need with your Savior.
we kuja tu na ukapate kumwambia Mwokozi wako mahitaji yako.
He is very much willing to touch you.
Yeye yuko tayari akapate kukugusa.
He is very much ready to do what you are requesting him to do.
Yeye yuko tayari kufanya vitu ambao unataka kufanyie.
And I'm requesting the Archbishop
Ninasihi askofu mkuu
to come and pray with these dear ones.
ili aje na akapate kuomba na hawa wapendwa.
Expects that miracle that you are looking for.
Tarajia hiyo miujiza ambayo unataka.
Church, we can pray for them.
Kanisa tunaweza kuwasaidia na maombi.
You may not be here, but you can pray because we are ministering to each other.
Wewe hautasikia, lakini sisi tunahudumia kila mmoja wenu.
As the Archbishop is coming to pray with them,
Wakati ambapo askofu mkubwa anakuja kuomba nasi,
we are praying with them too.
tunaomba nao pamoja.
Father, we praise you, we give you glory.
Baba, tunakutukuza, tunakupa sifa.
Thank you for your presence with us today.
Asante kwa uwepo wako kuwa nasi leo.
Thank you so much for willing to touch each one of us at our point of need.
Asante sana kugusa mmoja wetu katika matarajio yetu.
Touch these dear ones that have come forward.
Gusa hawa wapendwa waliokuja mbele.
You are the only one that can touch,
Wewe peke yako ndio unaweza kuwagusa na unaweza kuponya na kukomboa
and you heal and deliver. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Touch each one, oh God.
Gusa kila mmoja wao.
Deliver each one, oh God.
Hebu wakomboe kila mmoja wao.
Provide what they need.
Peana vitu ambao wanahitaji mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Your word tells us that whatever we ask in your name,
Wewe ndio unatuambia chochote tutakachoomba kwa jina lako utatupatia.
you will grant us to do. In the name of Jesus, we thank you for touching her, for providing for her.
Kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa kugusa huyu, kwa kupeana kwao.
Every power of darkness, we come against you.
Kila nguvu za shetani tunazikemea.
Leave, leave in Jesus' name.
Toka, toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we come against you.
Kwa jina la Yesu tunakuja kinyume chao, yale mapepo, na usirudi tena.
Take off and never come again. Thank you so much.
Asante sana.
Glory to God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Utukufu kwa Baba, kwa Mwana na Roho Mtakatifu.
We give glory and honor to you for listening to our prayer and answering our prayer.
Tunapeana utukufu na sifa kwako kwa kusikia maombi yetu na kujibu maombi yetu.
Thank you.
Asante, tunakubariki sababu tumeomba
We bless you because we do pray, believing in Jesus' name.
tukiamini kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Lord God of glory.
Asante Mungu wa utukufu.
Thank you, wonderful King of Kings.
Asante mfalme mzuri.
We worship you. We adore you.
Tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua sababu unastahili
We exalt you, God, because you are worthy to receive our praises, to receive our thanksgiving.
kwa kuchukua sifa zetu, kwa kuchukua shukrani zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessings and honor be yours now and forevermore.
Jina lako lipewe sifa na utukufu, ziwe juu yako sasa hata na milele.
Thank you.
Asante, asante kwa jina la Yesu.
Thank you. In Jesus' name. As the praise and worship will be singing,
Kama kundi la sifa na kuabudu wataimba,
we'll be giving our offerings just as the usual.
tutatoa zaka zetu kama kawaida.
Halababoko shindarabako shaloba.
Asante Yesu.
Lababo shaloba kariliba shindaraba santa.
Unastahili Bwana.
Rasha karababa yokotoro batamba.
Mwingine kama wewe Bwana.
Karababo shitikali taraba sandarabakosho.
Pewe sifa na utukufu Rabi.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So please, you will lead us in a praise.
Asante Yesu. Mtatuongoza kwa sifa
So we will give our offering
wakati ambao tunatoa zaka zetu, vile ambavyo Mungu atatuongoza.
as the Lord leads us. Amen.
Amen.
Oh. Onge nying machalo gi nying Yesu. Oh. Onge nying moro machielo machalo gi Yesu kingi. Asemanya manya ok ayudo nyingno. Nying Yesu, nying makelonwa ngima. Nying Yesu, nying makelonwa chang. Nying Yesu emomiyo wachal kama. Sama waluonge, mano nying Yesu mejae. Sama waluonge, Yesu winjowa. Sama waringo ire, Yesu winjowa. Mirwa chikiti monda nyisi. Bartimayo muofu manonyuol kokinyal neno. Donge Bartimayo muofu noringo ir Yesu. Jomoko neno tame, jomoko neno kwede. No na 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 na, kuom nying Yesu jachangne. Donge ka wanano, Yesu biro winjowa.
Mane migonyo wagodo nyapolo.
Hiyo ndio tatufungua nayo binti wa mbingu.
Wadwa ni walam ni sadaka.
Tunataka tubariki sadaka, baadaye tufunguane.
Kaeto wagonyre. Amen.
Amen.
Please, can you stand?
Tafadhali tunaweza kusimama.
Most loving Father, we are grateful
Baba mpenzi, tunakushukuru
for the promise of the Holy Spirit.
kwa ahadi za Roho Mtakatifu.
You promised that in the last days you will pour your Spirit upon all flesh,
Uliahidi siku za mwisho utapeana Roho wako Mtakatifu katika miili zetu, ambayo sisi ni mojawapo.
of which we are part. Thank you for availability of your Spirit.
Asante kwa kuwepo kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you for the power that your people have received.
Asante kwa nguvu ambao watu wako wamepokea.
How we pray that you will help us to continue with the power of the Holy Ghost in our lives as He prays through us.
Tunaomba ili ukapate kuzidi kutuongoza katika Roho wako Mtakatifu katika njia zetu zote.
Because you spoke that through the Spirit we can do all exploits.
Sababu umesema kupitia Roho Mtakatifu tutafanya yote.
We bless you, we thank you.
Tunakubariki, tunakushukuru.
Bless your servant.
Bariki mtumishi wako.
Bless all the dear ones that have come.
Bariki wapendwa wote waliofika.
And Lord, as we disperse from this place, we pray for the accompaniment of your angels.
Mungu, wakati ambao tunatoka katika ukumbi, tunaomba ili malaika wako wakapate kutuongoza.
Be with us, Lord, as you brought us.
Kuwa nasi Bwana kama vile ulituleta, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Tomorrow by 4 we are here.
We start with intercession.
Kesho kuanzia saa 10 tuko hapa, tunaanza na maombi.
And by 4:30, then praise and worship.
Saa 10:30 kundi la sifa na kuabudu.